Jamani, habarini, habari za leo. Ni anze moja kwa moja kwa kwanza kuwashukuru wote ambao mmefika hapa leo ili muweze kusikiliza wenye viti wa Chadema kutoka mikoa yote ya Tanzania. Tuna mambo mawili matatu ambayo tungependa tuongee na wanachadema lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa jina nimeshatambulishwa, naitwa William Mungai, ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Tumekusanyika Dar es Salaam, tulikuwa tuna madhumuni makuu mawili. Dhumuni la kwanza ilikuwa ni kumjulia hali mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe. Leo ni siku ya 90, bado yupo gerezani kwa makosa ya kubambikiwa. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kwamba mara kwa mara tuje tumjulie hali afya yake, kuona anaendeleaje, kwa sababu gereza sio sehemu rahisi kuishi, na haswa ukijua huna hatia. Kwa hiyo dhumuni letu la kwanza ilikuwa hilo, kumjulia hali, kumfariji katika kipindi hiki kigumu, lakini la pili ni kumhakikishia kwamba wenye viti wake wote katika mikoa yote ya Tanzania tupo kazini na tunaendelea na majukumu yetu katika chama. Kwa hilo nalo ni neno ambalo tuliona ni muhimu afahamu, na ni muhimu pia wale wanaomtesa wajue kwamba badala ya kurudi nyuma, Chadema kupitia viongozi wa mikoa yote tunaendelea na kazi zetu zote, tunaendelea kujenga ofisi za chama, tunaendelea kutoa mafunzo kwa viongozi na wanachama wote, na pia tunaendelea na zoezi kubwa ambalo nitalizungumzia hapa mwisho la kuandikisha wanachama wote Tanzania, lakini pia kutaka wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha kidijitali, yani kupitia Chadema Digital tunaandikisha wanachama wetu wote Tanzania nzima. Kwa hiyo baada ya kumwona mwenyekiti Mbowe, aliona achukue fursa hii pia kutoa salamu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumesimama hapa kubwa ni kuwapa salamu wa Tanzania wote kutoka kwa mwenyekiti Freeman Mbowe, usalamu kwa wanachadema wote kutoka kwa mwenyekiti wetu. Anasema kwamba yu mzima wa afya kabisa, anaendelea vizuri katika mazingira aliyopo, haswa akijua kwamba hajavunja sheria yoyote. Anasubiri haki itendeke katika hatua zinazoendelea mahakamani. Huo ndio ujumbe ambao mwenyekiti amependa tuufikishe, nasi tumemwona kweli afya yake ni njema, anasoma vitabu, anaendelea kujiongeza, na tunaamini atakuwa bora zaidi kuliko hata jana, akimaliza kupitia haya mateso anayopitia. Rai yetu wenye viti wa mikoa kwa wanachama na kwa taifa ni kuendelea kufuatilia kesi, kuendelea kufuatilia kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu. Kama mnavyofahamu, kesho kutwa tarehe 20 ni hukumu ndogo inayohusiana na vielelezo katika hii kesi kubwa. Yani kulikuwa kuna kesi ndogo ilibidi isikilizwe kwanza kuhusiana na uhalali wa vielelezo haswa vile ambavyo vimepatikana kwa mateso na kadhalika. Kwa hiyo Jumatano tarehe 20 tunaomba Watanzania wote tutege sikio, tusikilize hukumu itakayotolewa. Inaweza ikawa ni mwisho wa mateso haya, lakini hata kama sio mwisho, basi tutaendelea kuwa na mwenyekiti wetu mpaka hapo atakapokuwa huru. Ni imani yetu hayo mateso yana mwisho. Mheshimiwa Mbowe anastahili awe huru. Mheshimiwa Mbowe anastahili awe amekutana kwenye meza moja na Rais Samia Suluhu. Mtakumbuka kwamba tuliandika barua ya kutaka kikao na Mheshimiwa Rais, na hii barua ilijibiwa siku chache tu baadaye, lakini ikawa haina tarehe. Sasa hivi imepita miezi, na badala ya kikao, badala ya kumwona mwenyekiti Mbowe akiwa Ikulu akiongea na Rais Samia, badala yake watu wenye nia chafu, watu wanaopenda siasa chafu waliamua wamweke ndani badala ya kuhakikisha kwamba Tunapata suluhu katika siasa za nchi hii. Niseme kitu kimoja, sisi tunaamini DPP na anastahili sasa afute mashtaka. Mbowe sio gaidi, Mbowe ni mzazi, Mbowe ni mwanafamilia, Mbowe ni kiongozi, Mbowe ni baba, Mbowe ni mume, Mbowe ni kaka, Mbowe ana familia kubwa inayomtegemea. Lakini kitu ambacho tunahakika, Mbowe amegombea urais katika nchi hii, kachunguzwa na vyombo vyote vya dola. Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka mingi, kachunguzwa sana. Kwa hiyo tunachosema sisi tunazidi kusisitiza Mbowe sio gaidi. Na niseme pia, na huu ni ujumbe ambapo tunaamini hata Mheshimiwa Rais ataupata. Siasa ni uchumi. Ukitaka kujenga uchumi, weka siasa zikae sawa. Siasa ni ustawi wa jamii. Ukitaka jamii iendelee, hakikisha siasa katika jamii hiyo zinaendeshwa kwa uwazi, zinaendeshwa bila dhuluma na zinaendeshwa kwa haki. Na nitoe tu mfano mmoja. Ukichukua nguruwe ukampaka lipstick, bado ni nguruwe, bado ni nguruwe, bado ni ana sura mbaya. Kwa hiyo hata siasa zetu, hata watengeneze sinema ngapi kuhusu uzuri wa nchi yetu, hata wamwajiri huyu ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya mauaji ya halaiki kwa maana ya Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, serikali yetu imeingia mkataba naye kwamba itangaze nchi vizuri. Hii nchi itatangazwa vizuri pale ambapo nchi ina siasa safi. Kwa hiyo tusiendekeze hadithi za kupoteza mahela mengi kusema mazuri ya nchi hii. Mazuri ya nchi hii yataonekana wazi pale ambapo siasa zetu ziko safi. Baada ya salamu hiyo na maoni yetu hayo, naomba tuongelee swala la pili ambalo tunaona ni muhimu liendelee kuongelewa na jamii. Na hili ni umuhimu wa katiba mpya na umuhimu wa tume huru. Wote tumeshuhudia wiki hii iliyopita huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sengai akihukumiwa miaka 30 kwenda jela kwa makosa mbalimbali ambayo wote mliyasikia, matumizi mabaya ya nguvu, unyang'anyi, lakini cha muhimu ni kwamba tusiishie na hukumu. Hili sakata la Ole Sengai na wapo wengine ambao bado hawajashtakiwa na tunaamini kwamba vyombo vya dola vitawafikia, na tunaomba wananchi wote ambao wamedhurika na viongozi ma DC, viongozi ma RC, watoke mbele, wajitokeze mbele. Huu ni muda sahihi. Mmeona kwamba wale wa Kilimanjaro, wale wa Arusha walivyojitokeza mbele, basi hatua zimeweza kuchukuliwa, ushahidi umepatikana. Tutoe rai kwa Watanzania wote, Watanzania katika mikoa yote, huu ni muda sasa kupeleka tena hoja zetu kuhusu viongozi wa kiserikali ambao wametuumiza, ambao wamedhuru watu katika jamii zetu. Kwa hiyo tunachosema sisi tusiishie kwenye hukumu ya Ole Sabaya, sio Ole Sengai, Ole Sabaya. Tusiishie kwenye hukumu ya Ole Sabaya. Hapana, lazima tuangalie inakuwaje hawa watu wanakuwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Yaani bunduki zote na silaha zote kwenye maeneo yetu yanashikiliwa na watu ambao hawajachaguliwa na sisi. Hii ni kosa na ndio umuhimu wa katiba mpya. Watu wengi huwa waseme hivi, katiba mpya itanisaidia nini? Au utakuta kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasema kwamba hii katiba kwanza isubiri. Huwa tunashangaa sana. Ukikumbuka kwamba Mama Samia Suluhu alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Sasa miaka 7 iliyopita katiba ilikuwa ina umuhimu sana. Ghafla leo watu wanataka kuaminisha Watanzania kwamba katiba sio muhimu. Hapana, katiba ni muhimu kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vyote viweze kufanya kazi na visitekwe na mtu mmoja. Katiba ni muhimu ili kina Ole Sabaya wengine wasijitokeze tena katika jamii yetu. Tuliona kabisa vyombo vilivyokuwa paralyzed, tumeona vinashindwa kufanya kazi kwa sababu mtu ambaye inabidi wamkamate ndio mwenyekiti wao wa kamati ya ulinzi na usalama. Hii inadhihirisha tena na tena umuhimu wa katiba mpya. Lakini kuhusu hao wateule wa rais, mtakumbuka kwamba maoni ya wananchi kupitia tume ya Warioba walipendekeza kuwa nafasi Ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya zisiwe nafasi za uteuzi wa rais, bali zishindaniwe kwa kura katika maeneo husika. Hivyo kufanya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya basi wachaguliwe na wananchi kwa kura za siri. Kwa kufanya vitu kama hivyo, kwa kubadilisha katiba yetu ili iweze kwenda na mfumo ambao una uwajibikaji, basi tutaweza kuzuia kina Sabaya wengine wasijitokeze huko mbele. Tunataka kuzuia hawa wateule wasiteuliwe ili kulinda maslahi ya rais, bali walinde maslahi ya umma. Hilo ndio jambo ambalo tunapenda kusisitiza umuhimu wa katiba mpya. Mfano tumeuona, lakini bado wapo wengi kina Sabaya wapo huru, wapo wanazunguruka katika jamii yetu. Basi huu ni muda wa kuwashughulikia wao, lakini pia ni muda wa kwenda kwenye katiba mpya ambayo tutalinda huu uwajibikaji wa viongozi kwa wananchi na sio kwa rais. Tunaona umuhimu wa katiba mpya zaidi hii mipaka ya watawala kwenye wakati wa swala la uteuzi. Utakumbuka kwamba huyu DC alikamatwa mwaka 2016 na polisi kwa kugushi tena anagushi mpaka nembo za usalama wa taifa TIS. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, hiyo kesi hatukujua imeisha wapi. Alikuwa tayari ana tabia za kulala kwenye mahoteli bila kulipa, akiwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha na akiwa na mamlaka nyingine. Dalili zote zilionyesha kwamba huyu mtu hafai kuwa kiongozi, lakini mamlaka za uteuzi ziliona anafaa, na mwaka 2018 tukaona pamoja na dosari hizi anakuwa DC wa Hai. Ifike muda sasa katiba mpya iseme kabisa wateule wote wa rais wapitishwe bungeni, ili chombo huru, chombo cha wananchi kiweze kuwahakiki. Kwani tunaogopa nini? Hii ni utaratibu unafanywa katika nchi nyingi tu, kwamba rais analetewa majina, kuna kamati wanaoangalia weledi wa mtu, uwezo wa mtu. Rais akiteua huyu mtu bado lazima apite kwenye kamati za bunge ili athibitishwe aende kufanya kazi. Tupunguze haya mamlaka ya rais anayechagua watu bila uwajibikaji wowote kwa umma, bali wanaowajibika kwake peke yake. Dhana yote na falsafa ya chama chetu ni kuweka madaraka mikononi kwa wananchi. Tuzuie yasijirudie watu wasiostahili kuteuliwa, na hasa watu wanaoteuliwa na mtu mmoja alafu wanaenda kusababisha maumivu na mateso kwa wengi, tena wasio na hatia. Naomba niendelee kwa kusema pia katika swala la marekebisho ya katiba na marekebisho ya sheria za nchi yetu, tuangalie pia swala la umuhimu wa kufanya police reforms, marekebisho katika jeshi la polisi. Tumeshuhudia kwamba katika sakata zima la Sabaya kwamba majeshi yetu haswa jeshi la polisi halikutimiza wajibu wake. Ni kwa sababu mbalimbali wanashindwa kutimiza wajibu wao. Sio kwamba wote wana roho mbaya au hawakutaka, lakini ni mfumo na muundo wa jeshi letu ndio unaofanya ishindikane. Tukumbuke kwamba majeshi haya tumeyaweka sisi wenyewe wa Tanzania, hayajawekwa na rais. Tuliamua sisi wenyewe kwamba tunataka ulinzi na ulinzi ukaaje. Sasa basi ni muda mwafaka tuondekane na jeshi ambalo lina mifumo ambayo mfumo wake wa kazi umepitwa na wakati na kurekebisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kabisa ambalo wenye viti tungependa tuseme leo kuhusu jeshi la polisi, kumekuwa hakuna uwekezaji wa kutosha wa rasilimali fedha katika kuboresha utendaji wao wa kazi. Tunaona uhaba mkubwa wa teknolojia, kuweka kumbukumbu za wahalifu, kuweka kumbukumbu za investigations mbalimbali na pia za kuchunguza. Hakuna teknolojia Tanzania ya kuchunguza uhalifu, ukiacha matumizi ya informers, yani Watanzania kujisemea wenyewe kwa wenyewe. Jeshi la polisi linaona njia pekee la kutatua au kupata solution ni kupiga watu. Tumesikia katika kesi ya Sabaya, lakini wote mmesikia kupitia kesi ya Mbowe.
Kwamba jeshi letu linapata confessions, yani watu wanakiri makosa, lakini baadaye ukija kuchunguza unagundua kwamba wamekiri dhidi ya mateso makali. Ni muda sasa wa kuboresha muundo wa jeshi la polisi, kuwapa zana za uchunguzi zinazofaa ili kuzuia matendo haya ya kupiga watu ili wakubali makosa. Hii imepitwa na wakati. Lakini pia ni muda sasa wa kuboresha maadili na utendaji haki katika jeshi la polisi. Ni lazima mafunzo kuhusu haki za binadamu ziboreshwe katika ngazi zote za jeshi la polisi. Na kama kuna wale waliopita zamani labda walikuwa haya mafunzo hawajayapata, basi warudishwe tena wajifunze vizuri. Lakini kujifunza jambo bora haitoshi. Pia ni muhimu kuwe kuna adhabu kali kwa wale wanaokiuka. Tumeona mapolisi wengi katika kesi hizi hawajui hata PGO, ile kanuni na sheria, jinsi ambavyo kila polisi inabidi ajiendeshe. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mafunzo yetu ni ya juu juu, kwamba mafunzo yetu watu hawarudi kuyapitia tena. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo tumesisitiza. Moja, tuongeze rasilimali kwa jeshi la polisi wapate zana za kazi, lakini pili, tuboreshe mafunzo na pia tutoe adhabu kwa wale wanaokiuka. Lakini tatu, tuboreshe rasilimali watu na mazingira ya kiujumla ya maisha ya hawa mapolisi. Mtakumbuka hapa juzi kati waziri wa mambo ya ndani alisema jeshi la polisi linastahili vilaza, au hakutumia neno hilo, lakini kwa jinsi alivyosema anasema kwamba watu walio na akili zao, watu ambao wana uwezo kufanya mambo mengine, basi watafanya hayo na waendi kufanya kazi ya polisi. Nimkumbushe tu na nimsahihishe Waziri Simbachawene kwamba polisi ni noble profession. Noble profession. Ni katika kazi ambazo toka enzi na enzi, na ukienda nchi mbalimbali watu toka wakiwa watoto wapo ambao wanataka kuwa mapolisi. Kuna watu wanapenda kazi ya upolisi, wana akili zao, wana uwezo mkubwa. Na nimsahihishe tena, kazi ya polisi sio kulinda mabenki tu, na hata kulinda benki, kwani kuna shida gani? Benki zinashika pesa zetu wengi wa Tanzania, na tunajisikia faraja tunapoona polisi wanalinda fedha zetu kule benki. Kwa hiyo hakuna kitu kama jeshi la polisi liwe na watu ambao hawana akili. Hapana, tunahitaji kupeleka the best amongst us, yani wale walio bora kati yetu, wale wanaofaulu vizuri, lakini kikubwa wale wanaopenda kazi ya upolisi waende wakafanye hiyo kazi, na sio kuwananga na kusema kwamba eti hakuna watu wanataka kujiunga na jeshi au jeshi ni muhimu lipate watu ambao hawana uwezo wa kwenda kufanya kazi nyingine. Hapana, hii ni dhana potofu, na hilo ni jambo la tatu tunalozungumzia katika police reforms, kwamba lazima tuangalie rasilimali watu, kwamba je, tuna watu sahihi? Je, walifaulu mashuleni? Je, wana weledi wa kutosha? Na pia tuangalie mishahara yao, na tuangalie haya mambo ya kuruhusu jeshi la polisi watafute hela za kupiga kiwi viatu kutoka kwa wananchi. Hayo ni mambo ambayo hayafai, hayo ni mambo ya kidikteta, hayo ni mambo ya uonevu. Jeshi la polisi halitakiwi liwe linahangaika kukusanya hela kwetu. Tunalipa kodi wa Tanzania wote, tuhakikishe jeshi la polisi watu wana mishahara ya kutosha ili waachane kupambana na wananchi na kuwanyang'anya vidogo tulivyo navyo kwa ajili yao. Kwa hiyo hilo nalo tumeona ni muhimu leo wenye viti tuongelee kuhusu umuhimu wa police reforms, na hoja zetu kuu ni hizo tatu. Lakini hoja ya mwisho kuhusu jeshi la polisi, labda tubadili na jina lao. Ili neno force linamaanisha nguvu, labda waitwe service, Tanzania Police Service, jeshi, huduma ya polisi. Kwa sababu polisi ni nani? Polisi ni kama nesi, polisi ni kama mwalimu. Mwalimu tumemwambia ashike choki, atalipwa mshahara mzuri, afundishe taifa. Nesi, daktari, tumempa sindano, atutibu. Polisi tumempa bunduki, atulinde.
Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kuzingatia kwamba hili jeshi linavyopewa jina la force, inawezekana ndio maana wanadhani wale watu ambao hawana akili na wenye manguvu ndio wanaostahili kuwepo jeshi la polisi. Hapana, wanahitajika watu wenye weledi, wanahitajika watu ambalo wanalipwa mshahara ambao hawahitaji kuwa na wao ni kupe wananyonya Watanzania wenzao, bali wanastahili watoe ulinzi. Jambo lingine la tatu ambalo tungependa leo tuwataarifu Watanzania wote kupitia taarifa hii na waandishi wa habari ni kuhusiana na swala zima la tume huru. Tume huru sio tu kwamba eti tunataka watu wa Chadema wawepo kwenye tume. Hapana. Jana tulikuwa na kiongozi wetu mmoja ambaye alitufafanulia vizuri sana tunavyosema tume huru tunamaanisha nini. Namba moja, tunahitaji tume yenye watu wenye weledi, watu wenye maadili, watu wenye uwezo. Namba moja ni hilo. Hatuhitaji kuwachukua watu gizani tukawashangaa ghafla wamewekwa kwenye tume, hatuna background yao. Hapana, lazima wachunguzwe kuhusu weledi wao, maadili yao, ndipo waende kwenye tume. Jambo la pili kuhusu tume huru, tunataka wapewe uhakika wa ajira. Hii kitu inaitwa tenure kwa Kiingereza, tenure, uhakika wa ajira. Majaji wa mahakama kuu, mahakama za rufaa wanayo hii. Ndio maana wakati mwingine wanatoa maamuzi ambayo yanaweza kakinzana na serikali, lakini wakafuata weledi wao, maadili yao, wakaona watoe uamuzi fulani. Lakini ni kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawawezi wakaondolewa kwenye kazi yao. Tutaangalia, tutashuhudia mwaka 2015 wakati nadhani ilikuwa wajumbe watano au sita walioondolewa ghafla kwenye tume wakati uchaguzi unakaribia, wakawekwa watu wapya wengine kabisa. Hii ni kosa. Mtu akichaguliwa kwenye tume awe ana muda wa uhakika wa kufanya kazi pale na hawezi kuondolewa na rais. Tukumbuke kwamba rais pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa haiwezi ikawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anabadili marefa wote bado miezi michache au bado siku chache kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo cha pili tunachosema kuhusu tume huru ni hili kuhusu uhakika wa ajira. La tatu na la mwisho, uhuru wa bajeti. Tume huru inabidi ipate hela yake moja kwa moja kutoka kwa bunge na rais wa nchi hii, wala mtu yeyote hawezi kuingilia bajeti yao. Kwa hiyo uhakika wa bajeti na independence ya bajeti yao, kwamba isiamliwe na mtu mmoja, hili nalo ni muhimu. Kwa hiyo katika haya tume huru, tukifanikisha kupata hii tume huru, basi yafuatayo yanaweza yakafanyika kwa ubora zaidi. Kikubwa katika vyote ni hatimaye tutapata viongozi wazuri. Tutaachana na kuchagua viongozi wabovu. Mtashuhudia sasa bunge letu jinsi lilivyo dhoofu, jinsi ambavyo watu hawafuatilii, jinsi ambavyo kwa kauli mbalimbali inasemekana hata nusu ya wale wabunge kwanza hawakushinda katika kura za maoni katika vyama vyao, katika chama chao niseme, hawakushinda wengi wao. Lakini pili, wengi wetu hapo wote mlishuhudia uchafuzi, kwa sababu ule hatuiti uchaguzi, uchafuzi uliofanyika mwaka jana ambapo Chadema ilienguliwa katika nafasi zote. Yote haya yangezuiliwa, tungekuwa tuna tume huru. Sasa tunaona mporomoko, ukipata viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi, viongozi ambao hawawajibiki kwa wananchi, tunashuhudia sasa uchumi unavyoenda kombo. Tunashuhudia sasa madiwani kwenye halmashauri mbalimbali wakishindwa kufanya kazi zao, miji imeanza kuwa michafu tena. Ukiangalia miji kama Iringa iliyokuwa inashinda tuzo mbalimbali wakati inaongozwa na Chadema, mji umekuwa mchafu ndani ya mwaka mmoja tu, kwa sababu viongozi hawawajibiki kwa wananchi. Tunaitaka serikali yetu, tunaitaka tukiwa na tume huru, basi serikali itakuwa ni serikali makini. Tutaondokana na vitu vya ajabu kama kuongezewa tozo. Na kupitia press hii Tunasisitiza tena kupunguza tozo ya kwenye miamala ya simu kwa 30% haitoshi, ilibidi iondolewe yote kabisa. Na ndio rai yetu kwamba kuna njia mbalimbali za kupata fedha. Sio lazima kila fedha ipatikane kwa mtumiaji au mlaji. Kuna miradi mingi imeachwa, imetelekezwa. Thank you. Asante. Kuna miradi mingi tumeshuhudia, samahani kidogo, imetelekezwa katika nchi ambayo ingeweza kutupatia pesa nyingi sana. Tumeshuhudia mradi wa LNG ambao ungeingiza mabilioni ya dola kwenye bajeti ya serikali, ulitelekezwa miaka 6. Tumeshuhudia Mchuchuma, makaa ya mawe, imetelekezwa miaka 10. Tumeshuhudia miradi lukuki ambayo ingeweza kuingizia serikali yetu bandari ya Bagamoyo na mengineo mengi ambayo hela isingetoka mifukoni mwetu wa Tanzania, lakini imepuuzwa. Badala yake kila mtu anaangalia unamuoneaje zaidi Mtanzania, badala ya kuangalia tuwekeze kwenye nini, tunyanyue uchumi wetu, tupate kodi inayostahili. Lakini pia kupitia press hii tunaomba tuwazindue hawa wabunge, tunaomba tuwazindue hawa madiwani, tunaomba wote tuongee lugha moja ya kuitaka serikali yetu kupunguza bei ya mafuta, bei ya mafuta ya dizeli, bei ya mafuta ya petroli, mpaka mafuta ya kupikia sasa imekuwa ni shida katika nchi yetu. Watu wanahangaika, bei ya mafuta ya kupikia imepanda zaidi ya mara mbili kutoka huko ilipokuwa. Tunaitaka serikali yetu kupunguza bei za pembejeo katika mikoa yetu ambayo mimi natokea nyanda za juu kusini, lakini ni Tanzania nzima. Kule nyanda za juu tunalima sana mahindi, ndio tunaolisha Tanzania, mazao yetu tunayapeleka mpaka nchi za nje, lakini bei imepanda mara mbili ya mbolea na pembejeo ukilinganisha na misimu miwili iliyopita, yani msimu wa 2019 na 2020. Haya ndio mambo ya muhimu yanayowagusa wananchi, ambayo sisi ni wajibu wetu kama wenyeviti wa Chadema. Tuna wanachama wengi, tunaongoza mikoa, tuna watu nyuma yetu. Ndio haya wanayoyataka kuona wawakilishi wao wakiyapigania, na tunaomba sana watu wote ambao tuna uwezo wa kunyanyua sauti zetu, tunyanyue sauti zetu ili tupate tume huru, ili iweze iwe na wanaochaguliwa waweze kuwajibika, ili tuweze kupunguza hizi adha za watu wasio na akili nzuri kudhania kwamba kuongeza matozo kwa Watanzania ndio maendeleo. Hapana, kuna njia nyingine za kuinyanyua rasilimali na sio kuendelea kuwaonea Watanzania.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.